Tafakuri ya daktari wa falsafa ambaye pia ni askofu wa Kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera kuhusu kinachoendelea wakati tume ya uchaguzi ikiwa imetangaza rasmi tarehe za uchaguzi. Hii ni tafakuri yake. Kwanza anasema rais wetu alifungua nchi, lakini kuna watu wanafunguo malaya, yani master keys, wakazitumia kulifunga tena. Kuna watu hawaruhusiwi kutoka na wengine hawaruhusiwi kuingia hata kama hawajijui. Mgeni anakutana na rushwa airport anapoingia, huyu akiondoka atarudi tena? Mwekezaji wa ndani na wa nje anakumbana na masharti kuliko makaribisho. Kimsingi, wanaofunga nchi wanaonekana kuwa nguvu kuliko aliyeifungua. Tutafakari. Pili, rais wetu alianza kuiunganisha nchi, lakini kuna wanaoigawa na wanaoitawanya, yaani zile fuara za rais wao wanazigeuza na kuwa divide, dismiss, abduct na arrest. Tumegawanyika na kupoteana. Tatu, rais ameahidi uchaguzi huru na wa haki, lakini kuna wanaosema tutatiki, wengine wanasema no reforms no election, wengine tutabaki nazo na wengine tutakabaa nazo. Utadhani uchaguzi ni vita. Waliozoea kuiba kura hawakani kuwa huwa wanaiba. Wanasema hata yeye walimuibia za kutosha, na akileta ubishi wataiba za kwake, arudi Kizimkazi. Mazoea yana tabu. Watu wanaiba na kusahau walikoficha. Bila kurudi mezani hakuna uchaguzi hata kama utafanyika. Nne, Rais amesisitiza utawala wa sheria na kuzuia utekaji mbele ya bunge na bonge linaloitwa bunge lakini watu wanateka watoto wao bila kuwajua. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Hali ilivyo, waweza kurudi nyumbani ukitokea kuteka ukakuta mtoto wako ametekwa. Kibaya zaidi, wanaotuhumiwa kuteka wanajipa kazi ya kuchunguza utekaji. Tano, Rais amesisitiza tuanze ukurasa mpya wa upendo. Sasa tunapendana mpaka tunaoteana vifo. Akifa mserikali, pombe zinakauka kwenye baa. Akiugua mserikali, kila nabii anatabiri kifo, si uponyaji. Chuki haichochewi, inajichochea. Upendo huchochewa. Siku nikifa msiniilie, nitajililia. Sita, Rais amesisitiza kutanguliza maslahi ya taifa kuliko ya matumbo yetu yasiyoshiba. Kuna watu ni matajiri kuliko wizara zao, mashirika na vitengo vyao. Kibaya, kuna watu ni matajiri kuliko rais. Mama zingatia, hakuna tajiri mtiifu kwa maskini. Kuongoza matajiri wachache na maskini wengi ni adhabu. Saba, Rais amesisitiza kuwa yeye ni wa awamu ya sita. Wakongwe na wajuzi wamekomalia, hii ni awamu ya tano. Upinzani wa wapinzani ni cha mtoto. Mtumbwi wa kijani umetengenezwa kwa muhogo. Abiria ni panya wa kijani. Kuna panya wanakula mtumbwi ili tuzame wote. Sumu ya panya haitoshi, tujadiliane, tusitishane. Nane, Rais amesisitiza nchi yetu sote. Uchaguzi unakuja, lakini wasimamizi hawaamini kama nchi ni yetu sote. Uchaguzi huu ukiwafungia nje wenye njaa, ndani chakula akiliki. Uchaguzi huru na wa haki ndio sumu ya panya watoboao mtumbwi wetu uliotengenezwa kwa muhogo. Mwenye njaa hajawahi kushindwa kesi ya kudai haki ya kula. Zingatia. Tisa, Rais amesisitiza mafanikio yao ya chama. Machawa amekazana ni ya mama. Mtunza hazina akatusomea deni letu.
Wauza sumu ya chawa wakasema deni la mama. Hawa chawa tukiwalegezea watadai mama ni wa kwao tu, sisi ni wa mama wa kambo. Kama mama kafanya kila mtu, nyie kura mnataka za nini? Tutapiga moja kwa yeye afanyaye kila kitu. Machawa potezea, msisubiri awaumbue. Mafanikio yameletwa na kodi zetu na kura zetu zilizoibwa mwaka 2020 na 24 zitakazoibwa 2025. Hii imani hii mbovu itafutwa na kurudi mezani. Kwa nini wote tuonekane uwezo wakati tuna uwezo wa kushinda kwa haki? 10. Rais amesisitiza vijana wapate ajira. Serikali haiwezi kuwaajiri wote. Serikali iitishe mashindano na sekta binafsi ili ajira zifunguke. Vijana wasio na kazi sio bomu tena, ni Gen Z. Nilipoisema nikajibiwa na chao wenye mvi. Kuna vijana wengi nje ya UVCCM, Ngome na Bavicha. Vyama hivi ni maadui wa vijana. Siku wakigundua wasinishukuru, wawashukuru wanaonibeza kila nikitaja Gen Z. Wakijitambua wataungana. Likitokea hilo, nchi haipoi kama ugali. Nchi hii kila kitu ni cha kupita, ila matatizo yetu ni ya kudumu. Anayo heri yule anayebadilisha maadui kuwa marafiki kuliko kinyume chake. Nilipogundua anayeniambia ukweli mchungu ndiye rafiki yangu, nililala usingizi mnono kwa aibu. Naomba uniamini, aibu yaweza kugeuzwa hasira na aibu inaleta usingizi mnono. Ni tafakuri ya Askofu Kalikawe Lwakalinda BAGONZA, PhD, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera.